Bana makoko.
Rabe.
Bana, katika makoko Coastal Union inavyoteseka bila Matampi na Lawi, linaandika gazeti la Mwananchi.
Ndio. Wameenda wapi? Lawi najua.
Lawi unajua, Matampi si mimi sijajua. Nipashe limeandika Ateba kamili Simba kuivaa Fountain Gate.
Mwanga wa jamii.
Yaani huyu anafunga huyu.
Ateba.
Ah, tusubiri.
Yaani anafunga huyu.
Nilikuwa nasikia
Tusubiri bwana wewe.
Piga sawa mashuti.
Fredi mlimuita funga funga hapa.
Piga sana. Ah, yule Mchaga. Ah, yule Mchaga hapana.
Akaja kuwa kosa kosa.
nilikuwa namsikia semaji anasema yani mpaka mazoezini wachezaji wenzake wanamshangilia. Yani haijawahi kutokea Ateba huyo.
Wewe ulikuwepo.
Sasa imetokea hadi unaambiwa
Ah, semaji kasema.
Sasa ngoja kwanza. Huyu na SGR nani anashangilia?
kwa kifupi ni kwamba hadi kipa akiwa mazoezini anamwogopa Ateba.
Ah.
Kwani hadi
Yaani
Bwana.
kipa.
Ateba akipiga lile shuti lake kama Shaolin Soka, yani kama linawaka moto hivi.
We bana wewe, Ateba huyo.
Mimi moja kati ya hadithi ambazo nilikuwa nazipenda sana nikiwa mdogo ni zile za Abunuwasi.
Zile zilikuwaje?
Zinanikosha sana zile.
Bana, gazeti la Raia Mwema limeandika Olympic turudi kwa Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Hivi tumeondoka na chochote?
Tumetoka Kapa na juzi wa Kenya walikuwa wanatucheka.
Tumekosa maji ya kunywa tu. Ah, wao wenyewe wanao wao mengi tu ya kuwacheka.
Juzi nilikuwa naongea na shekhe wangu Sheikh Isa, akaniambia bwana hii clip hii. Sheikh Isa akaniambia hii clip, imamu mkuu pale Maamur, akaniambia hii clip mpe na bwana Zembwela
Wa Masjid Maamur.
Ndio.
aione, aone jinsi hao wa Kenya wanavyo. Sasa kwa sababu muda hapa umetubana, kesho tutaicheza.
Kesho inshallah.
Amenitumia mwenye shekhe akaambia muone, lakini tufanye jambo.
Inshallah.
Kwa nini tuwe tunachekwa namna hii? Tunarudi kichwa chini.
Ah, kurudi kichwa chini ni kwenye eneo la Olimpiki tu. Mbona tuna maeneo mengi wao wako kichwa chini?
Kwenye
Mengi mno.
mengi mno.
Sio, umenielewa?
Mengi mno.
Mpaka usafi tu.
Kwa mfano jana tumeliingiza Dreamliner la kutosha kule Zanzibar, wao kichwa chini.
Hatutaki tuongee mengi bwana. Bwana, hata usafi wako chini.
Hata usafi.
Waswahili wanasema katika namna ya kipekee kabisa, usiape yaliyopita uwezo wa kufafanua maisha yako ya baadaye.
Ndio. Ndio.
Usiape yaliyopita uwezo wa kufafanua maisha yako ya baadaye.
Kurasa za magazeti.